Namwomba hapa anyoshe mkono juu. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Dr. Samia, tutumie nafasi hii kukukaribisha sana katika mji wetu wa Tunduma na wilaya ya Momba kwa ujumla na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Niseme neno moja tu awali ya yote kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuweza kukufikisha mahali hapa salama. Sisi kama Wanatunduma tunayo furaha kubwa sana na tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda sana mama yetu. Tunajua leo ni siku yako muhimu, siku nzuri ambayo umekuja kuongea na sisi Wanatunduma kwa habari ya zoezi la tarehe 29 Oktoba, tukapige kura nyingi za kishindo kuonyesha imani kubwa ambayo umeifanya katika mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Sisi kama watu wa mkoa wa Songwe, kazi zilizofanyika kwa upande wa elimu tumeziona, kazi zilizofanyika kwa upande wa afya tumeziona, kazi zilizofanyika kwa upande wa maji na idara zingine zote, kilimo, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii tumeziona. Kiukweli tuseme tumeridhika na tunafurahia na bado tuna imani kubwa na wewe Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi. Tumeona kabisa katika afya umeboresha huduma za mama na mtoto, idara ya mtoto njiti, saizi watoto njiti hawafi mama yetu. Lakini pia swala la maji na nishati safi ilipita hapa kampeni ya utoaji wa gesi kwa mitungi 20,000 20,000. Wanatunduma wengi walifurahia na waliomba waongezee mitungi kwa sababu ile mitungi ilionekana ilikuwa michache. Kwa huduma ile kwa kweli saizi wanawake wote tunapika na nishati safi salama. Lakini Mheshimiwa Rais, nisiseme mengi sana, najua leo ni siku yako nzuri ya kuongea na Wanatunduma. Niendelee kukaribisha Tunduma na niseme tu Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akawe na wewe kila utakapotembea, kila utakapokanyaga, lisiwepo baya la kuweza kukuzuru. Kwa majina naitwa Neema Gerard Mwandabila, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe ninayotokea katika jimbo la Tunduma. Asante.